Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Serengeti, John Heche, amesema licha ya kuzuia kufanya mikutano ya hadhara, lakini chama kimejipanga sio tu kurejesha majimbo yaliyopokonywa, pia kuongeza ushindi wa majimbo mengine, huku akiwataka wanachama wake kutokatishwa tamaa na vitendo vya uonevu vinavyofanywa dhidi ya chama hicho, badala yake waongeze nguvu na kuhimili hali hiyo. Akizungumza katika kikao cha viongozi wa kanda hiyo kilichofanyika jijini Mwanza, Heche ambaye pia ni mbunge wa Tarime vijijini mkoani Mara amesema katika uchaguzi mkuu ujao watalinda kura zote zisiibiwe kama ilivyozoeleka.
Sheria ya vyama vya siasa ambayo inaruhusu chama kufanya mikutano ya hadhara, makongamano, nini, ili kujiongezea wanachama na kujitambulisha zaidi katika kipindi hiki ambacho sheria hiyo inakanyagwa. Katiba ya nchi ibara ya 18 inayotoa uhuru wa watu kukutana, kufanya mawasiliano na nini, inakanyagwa na viongozi wa nchi wa kiserikali. Tumekubaliana kwamba viongozi wetu wanapotoka hapa waende kwenye majimbo, waendelee kufanya vikao vya ndani kwenye kila jimbo, kwenye kila kata, kwenye kila msingi wa kichama kwa mujibu wa hairakia ya chama chetu ya kikatiba, kuhakikisha kwamba tunakomboa majimbo yote ambayo tulishindwa mwaka 2015. Ukiangalia aina ya upigaji kura ulivyokuwa mwaka 2015, kati ya majimbo 18, 19 yaliyoko kwenye kanda yetu, zaidi ya majimbo 12 tulipata zaidi ya asilimia 45, 42, 41. Sasa ukichukua majimbo tuliyopata asilimia 40, 50, 40 na mpaka 49, katika hali halisi ya wanaofahamu siasa za nchi hii, haya majimbo tuliporwa kwa nguvu na viongozi wa kiserikali.
Baadhi ya viongozi wa kanda hiyo waliohudhuria kikao hicho walisema kitendo cha kuminya demokrasia hakikubaliki hata kidogo.
Wakati mwingine haihitaji kutumia nguvu kubwa kuweza kufikia malengo au mafanikio. Inahitaji kutumia akili na busara. Pamoja na kwamba serikali inatumia nguvu kubwa kutunyanyasa na kupunguza nguvu ya upinzani Tanzania, lakini kitu kikubwa ninachokiona ni kwamba inawapa watu muda wa kujitafakari na kujua nini hasa wanakitaka. Kuzuia vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, kuzuia viongozi wa serikali kwa maana ya wabunge wa viti maalum, wabunge wa majimbo, madiwani na wenye viti wa mitaa na viongozi wa serikali ya mtaa ambao wamechaguliwa kupitia vyama vya upinzani, kuwazuia kufanya siasa na kutekeleza majukumu yao, alafu unaruhusu watu wa upande wa pili waweze kufanya siasa na kutekeleza majukumu, inatoa picha pana kwenye jamii.
Chama hicho kilipoteza majimbo ya Musoma vijijini, Meatu, Maswa Mashariki na Magharibi katika kanda hiyo inayoundwa na mikoa ya Mara, Simiyu na Shinyanga.